Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hapa ni majira ya usiku katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Nenelwa Mwihambi ametangaza majina 20 ya wagombea ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki, ambapo kati ya hao wagombea 12 wametoka chama cha wananchi CUF, yani CUF, ambapo katika orodha ya wabunge 12 mbunge mmoja amejitoa katika mchakato huo. Na hapa katibu wa bunge anataja majina ya wagombea wa nafasi hizo ambao watapigiwa kura tarehe 22 Septemba mwaka 2022 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ripoti hii kutokea hapa bungeni jijini Dodoma. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Bunge la sasa la Jumuiya ya Afrika Mashariki linamaliza uhai wake tarehe 17 Disemba mwaka huu 2022, na kwamba nchi wanachama wanatakiwa sasa wafanye uchaguzi wa kuwapata wabunge wengine siku 90 kabla ya kufika tarehe hiyo 17 Disemba. Na kwa bunge letu ikawa imepangwa kwamba uchaguzi huo tuufanye mkutano huu wa 8, specifically tarehe 22 mwezi wa 9. Na tukawaambia vyama ambavyo vinataka kuweka wagombea vifanye michakato na kutuletea majina mwisho leo tarehe 20 saa 10 kamili alasiri. Kwa hiyo mpaka kufika leo saa 10 kamili alasiri tulikuwa tumepokea jumla ya wagombea 21. ACT Wazalendo mgombea mmoja, Chama cha Mapinduzi wagombea 8 na Chama cha Wananchi CUF wagombea 12. Baada ya uchambuzi uliozingatia nafasi ya viti vilivyopo, sifa za wagombea waliopendekezwa na vyama na matakwa mengine kisheria na kanuni, nimeridhika kwamba wagombea wote wametimiza masharti ya kanuni za uchaguzi. Hata hivyo, ilipofika kwenye saa 10 kasorobo tuliletewa barua na mgombea mmoja wa CUF ambaye anaitwa Zainabu Mndolwa Amir kutoka CUF kwamba amejiondoa kwenye kugombea. Kwa hiyo nimewaidhinisha wagombea 20 waliobaki. Naomba niwatajie kulingana na makundi. Kundi A, wagombea wanawake, kuna ndugu Angela Charles Kiziga wa CCM, kuna ndugu Nadra Juma Mohamed wa CCM, kuna ndugu Shogo Richard Mlozi wa CCM, kuna ndugu Sonia Jumaa Magogo wa CUF, kuna ndugu Queen Juliet Lugembe wa CUF na ndugu Zainab Ham Abdu naye wa CUF. Group B ambalo ni la wagombea wa Tanzania Zanzibar, kuna Dr. Abdullah Hasnu Makame wa CCM, ndugu Machano Ali Machano wa CCM, ndugu Anderson Ndambo wa CUF, ndugu Husna Mohamed Abdalla wa CUF, ndugu Mohamed Habib Mnya wa CUF. Hilo ni kundi B, wagombea kutoka Tanzania Zanzibar. Lakini kundi C, wagombea wa vyama vya walio wachache bungeni, wako wagombea watatu. Kuna ndugu Ado Shaibu Ado wa ACT Wazalendo, ndugu Jafar Saidi Mneke wa CUF na ndugu Mashaka Khalfan Ngole wa CUF. Kundi D, wagombea wa Tanzania Bara, kuna ndugu Ansar Abubakar Kachambwa CCM, kuna ndugu James Kinyasi Millya wa CCM, Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe wa CCM, ndugu Adui Saif Kondo wa CUF, ndugu Mohamed Msham Ngulangwa CUF na ndugu Thomas DC Malima wa CUF. Kwa hiyo hao ndo wagombea 20 ambao wamepitishwa. Kama ambavyo kanuni zinanitaka, nitawasilisha majina ya hao wagombea walioteuliwa kwa wapiga kura ambao ni waheshimiwa wabunge ili uchaguzi ufanyike kwa mujibu wa utaratibu utakaotolewa siku hiyo. Tulipokea malalamiko kutoka kwa Mheshimiwa Sonia Lakini pia tukapokea malalamiko, barua ya wakili ambaye alituambia kwamba anawatetea Engineer Mnyaa pamoja na Queen Juliet Lugembe. Na malalamiko haya tuliyapokea kabla hata tujapata barua ya CUF kutuambia kina nani ni wagombea. Kimsingi malalamiko yao wote ni kwamba wao walipigiwa kura na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF. Na baada ya hapo kikaja kikao kingine cha chombo kinachoitwa Kamati ya Uongozi ya Baraza Kuu la Taifa. Hicho kikao hicho kikapindua yale maamuzi ambayo yalifanywa na Baraza Kuu la Uongozi. Kwa hiyo walivyotuletea, kama nilivyosema, ilikuwa ni kabla hatujapata hata majina kutoka kwa CUF. Kwa hiyo tuliwarejeshea kwamba hatuna hata hayo majina, kwa hiyo hatuwezi kujibu chochote kwa sasa. Kwa hiyo leo mchana CUF wametuletea barua ya hao wagombea ambao nimewatajia. Lakini kama kanuni zinavyosema, unavoleta hayo majina ya wagombea ni lazima uambatanishe na muhtasari wa vikao ambavyo viliwateua. Kwa hiyo wamewasilisha muhtasari wa kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Tulivyopitia na wenzangu, ni kweli kulikuwa na hawa wagombea 12 wamepigiwa kura na baraza wote. Halafu Baraza Kuu likaielekeza kamati ya uongozi sasa ikae ili iwapange hao wagombea 12 kwenye magrupu haya manne ambayo yapo. Kwa hiyo uchaguzi au kupitisha wagombea kulifanywa na Baraza Kuu. Lakini Baraza Kuu likatoa kazi kwa kamati ya uongozi kuwapanga sasa wale 12 kwenye yale magrupu manne. Na maneno yaliyotumika ni kamati iwapange kwa kadri itakavyoona inafaa. Kwa hiyo kamati ilipewa hayo mamlaka ya kuwapanga wale wagombea 12 kwenye magrupu. Sasa ili kujiridhisha, tukawasiliana na msajili wa vyama. Nadhani wote mnafahamu kwamba huyu ndo mlezi wa vyama na yeye ndo custodian wa katiba zote za vyama. Ukitaka katiba ambayo ni up to date, unakwenda kwa msajili, anazo. Kwa hiyo tukamuuliza swali moja, ni chombo gani kina mamlaka ya kupitisha wagombea kwenye hivi vyama? Na pia tukaomba nakala ya katiba ya hivi vyama vyote. Kwa hiyo akatujibu kwamba kwa upande wa CUF, chombo kenye mamlaka ya kuteua wagombea ni Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Na tukajiridhisha kwamba Baraza Kuu lilifanya hivyo. Na tukajiridhisha pia kwenye ile katiba yao, kamati ya uongozi ya Baraza Kuu ina mamlaka gani, tukaona kwamba ina wajibu wa kufanya kazi zote ambazo inapangiwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kwa hiyo malalamiko yao yamekuja kama hivyo, na barua ilivyokuja tukaona wote wapo wamepangwa kwenye magroup. Kamati ilikuwa na uwezo wa kuwapanga, ilipewa hiyo mandate. Kwa hiyo kwa upande wetu tukajiridhisha kwamba kila kitu kiko in order, na ndio maana nilivyowatajia wagombea nimewatajia na hao pia waliokuwa wanalalamika, Mheshimiwa Engineer Mnyaa, Sonia Magogo na Queen Lugembe.